Okay, habari za wakati huu. Kwa dhati kabisa tuwashukuru waandishi wa habari wote ambao mmefika kwenye wito wetu ambao hakika ni muhimu sana, kwa sababu tuna jambo muhimu ambalo tungehitaji ninyi muwe msaada kwetu muweze kulifikisha kwa jamii ya Watanzania. Kwanza kabisa nijitambulishe kwenu, naitwa Rashid Balewa, ni advisor wa kampuni ya Technoroads I Company Limited, lakini pia ni mwakilishi wa CEO wa hii kampuni ambaye anaishi Ujerumani. Technoroads I Company Limited ni kampuni ambayo imesajiliwa na BRELA tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2019 na tayari inatambulika na TRA pamoja na ofisi mbalimbali za serikali kwa mujibu wa huduma zetu ambazo tunazitoa. Sasa Technoroads I Company Limited ina dhumuni la kutatua changamoto nyingi sana za kijamii, lakini kwa sasa imeanza na project moja maarufu kwa Get a Ride Tanzania Carpooling. Sasa Get a Ride Tanzania Carpooling ni kitu gani? Hii ni app inayopatikana katika smartphone, unaidownload kwenye Google Play Store na inahusika na utoaji wa huduma za usafiri. Kuna apps mbalimbali ambazo zinahusiana na huduma ya usafiri kama Uber na Taxify. Lakini tofauti yetu sisi na Uber pamoja na Taxify ni kwamba Get a Ride Tanzania Carpooling inahusika na utoaji wa huduma za usafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Ukitazama katika logo yetu utaona kwamba ni lifti mkoa kwa mkoa. Unachotakiwa kufanya ni kudownload app hii kwenye simu yako, na baada ya hapo unaweza kujisajili aidha kama dereva au msafiri. Hatumuiti abiria kwa sababu sisi hatusafirishi abiria. Unapoingia kwenye swala zima la usafirishaji wa abiria, lazima ukidhi baadhi ya matakwa ya kisheria kama vile kukamilisha taratibu zote kama zinavyohitajika na mamlaka ya usafirishaji SUMATRA. Lakini kwetu sisi unachotakiwa kufanya baada ya kujisajili kama abiria au dereva, sasa kwa dereva anayesafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine ana fursa ya kutangaza safari yake, na msafiri anayesafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine anakuwa ina position ya kubook safari kwa mujibu ya safari anayosafiri. Kwa mfano, mimi nasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, nina gari langu binafsi. Katika gari hilo kuna nafasi za ziada tatu. Ni kwamba naitangaza safari yangu, muda wa kuanza safari, lakini vile vile naweka na gharama ya kuchangia mafuta. Kwetu sisi hatutozi nauli, bali kuna kuchangia gharama kidogo tu ya mafuta. Na ndio tofauti kati ya abiria na msafiri kama ambavyo tumejipambanua mwanzoni. Kwa sasa kama kuna mtu ambaye anahitaji kusafiri sasa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, akiingia katika platform ataiona safari yangu na atabook. Kwa hiyo nitampitia mimi kama dereva katika kituo ambacho tutakubaliana, tutaondoka naye kutoka kwenye hiyo point hadi mwisho wa safari yake, na yeye atachangia gharama za mafuta. Sasa ambacho tungependa mueleshe Watanzania kwa ujumla wafahamu ni kwamba Get a Ride Tanzania Carpooling, sisi hatumiliki magari na hatupaswi kumiliki magari. Jukumu letu sisi ni kumwekea Mtanzania wa kawaida mazingira ambayo yatakuwa rafiki kwake pale anapohitaji kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na akawa hahitaji kutumia usafiri wa umma au amekosa usafiri wa umma, aweze kupata huduma hii kwa wepesi zaidi. Lakini ni zipi huduma za Get a Ride Tanzania Carpooling? Faida zake ni zipi? Faida ya kwanza ni kwamba ni msaada mkubwa sana kwa msafiri ambaye amekosa usafiri wa umma. Sote tunashuhudia kuna nyakati ambazo kupata usafiri wa umma ni tatizo. Kwa hiyo utakapokuwa unahitaji kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine na ukakosa basi, unakuwa bado una option nyingine ambayo ni wewe kuingia katika platform, na endapo kuna mtu anayesafiri kutoka eneo lilopo kwenda huko unakotaka kwenda, ukabook safari ile na mkasafiri pamoja.
Cha kwanza tumshukuru Mungu kwa uwepo wenu nyinyi, na niseme asante sana kwa sababu mmefika kwa wakati, na niseme asante pia kwa hiki ambacho kimetambulishwa leo kwamba Casto ndio balozi rasmi wa Get a Ride Tanzania, app ambayo Nimeanza kufanya nayo kazi kabla ya kutangazwa hata kuwa balozi leo hii rasmi, na mengi ameyasema Rashid ya kwamba ni app ambayo ni rahisi sana, ni kitu fulani cha tofauti kitanzania na kiujumla. Kwa sasa hivi Technologized Tanzania pati yake ni Get a Ride. Hiyo ndo app ya kwanza, lakini kuna app zingine ambazo zitakuja na tutaweza kufanya kazi kwa pamoja pia. Ni kurahisisha, kama ambavyo Rashid ameelezea, kurahisisha namna ya kusafiri. Wote tunaona ndugu zetu ambao ukizingatia mwezi wa 12 watu wengi wanataka kusafiri pia kuelekea kwenye mikoa yao, sio kabila moja tu kwamba Wachaga, hapana, lakini tunaonaga ile adha ambayo watu wanaipata pale Ubungo, namna ambavyo watu wanahangaika, mara tiketi zimepandishwa bei na nini. Lakini Get a Ride Tanzania ndio mchongo ambao sasa hivi ndio suluhisho la usafiri wako wewe kama unahitaji kusafiri, na wewe dereva ambaye una gari la kwako binafsi unasafiri. Kwa nini usafiri ukiwa bubu kwenye gari? Safiri ukiwa na watu wako ambao wanatosha kwenye siti zako kwa kuchangia mafuta, na wewe dereva ndio mwenye option ya kusema kwamba nataka kulipwa kiasi gani, kwa maana ya sio kulipwa, ni umechangia. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema lifti mkoa kwa mkoa. Mr. Rashid ameelezea vitu vingi sana, faida zinaonekana kabisa kama ambavyo unaweza kuona hapa: kuepuka usumbufu, unachangia gharama za mafuta, unasafiri salama, mnapata connection. Huwezi kujua, inawezekana kuna kazi ulikuwa unatafuta, umezunguka sana kwenye ofisi za watu, alafu through Get a Ride, kwa maana ya kupitia Get a Ride Tanzania carpooling, ukajikuta umepata labda lift kwenye gari ya mtu ambaye huenda ni mkurugenzi kwenye hiyo kampuni ambayo ulikuwa unatafuta kazi. Kwa hiyo maana yetu sisi katika faida zetu ni kutengeneza connection. Mnapiga story, mnaelekea labda ni Mbeya ama ni Iringa, najikuta tayari anakwambia bwana, business card yangu ya hapa, tutaonana. Kwa hiyo suluhisho letu ni hilo ambalo tumelileta sasa hivi, tunaomba Watanzania muweze kulipokea, na usifikiri ni Dar es Salaam peke yake, ni mkoa wowote ambao wewe upo.